Nikapata maokoto bwana, tosha mpaka anatuvimbia sasa hivi. Umeelewa bwana?
Wa ili begi alifungi weze
Begi alifungi kwa hela.
onesha.
Wewe kaimbe kitambaa cheupe, sisi tutaenda kuimba huko.
Mwana. Alifungi mwanangu. Unaweza kujua masiala.
Kweli bwana.
Hizi ni Q Update.
E bwana, inakuwaje? So mambo vipi ndugu mtazamaji wa QTV? Na leo kwenye Q Update bwana, kuna mambo fulani hivi ambayo ya unyama sana. Nataka nikwambie tu kwamba bwana, katika maisha kila mtu ana hatua zake. Yaani unalopanga wewe basi kuna mwingine anapanga. Ya, tunakutana kwenye chaka tu chaka. Nataka nikwambie tu kwamba bwana, kuna clip ambazo zilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Rich Mavoko yupo chaka tu chaka anapiga show ya dabu, alafu nyomi kama yote yani, alafu watu wakakomenti sana, kuonekana kuongea sana kusema kwamba bwana, tatizo jamaa analogwa sana. Yani tukiangalia kwenye mziki wake ni jamaa ambaye ana talent kubwa, anaimba sana, lakini hatuboi. Sasa unajua, kwa upande mwingine lazima ujiulize jamaa hatuboi vipi sasa, kwa sababu ukiangalia ana jina lake, ana heshima yake mjini. So inaonekana kwamba baada ya kuongea sana kuonekana kwamba Tin White na mdogo wake Rich Mavoko hawapatani, saizi imedhihirisha wazi kwamba bwana, mlichokuwa mnaongea sio sawa. Saizi mbona kipo poa tu, maana kuna kipindi cha nyuma walikuwa hawaelewani vizuri, lakini saizi so wanageuka kwa mapromota kwamba wanamtafutia show mdogo wao ili mradi mkono uende kinywani yani. Unajua wasanii wengi unakuta wanaongea wanasema, da, mi bwana siwezi kwenda chaka sana nikapiga show za kiwanja hata jukwaa hamna. Bwana, cha kufanya kitu kimoja. Nimekuwekea clip hapo mbele, wewe inabidi uiangalie, uichungulie vizuri kabisa na uangalie, na cha kufanya wewe comment hapo chini alichokifanya Rich Mavoko au alichokifanya Mkojani na Tin White kumpeleka mwamba chaka tu chaka na akaokota maokoto yake vizuri kabisa bila shida. Yeah, iko poa au ndo wanasema kujishusha samani? Lakini mi naona kitu alichokifanya Rich Mavoko ni kitu kikubwa sana. Kama aliamua kuungana na kaka yake kwenda chaka fulani hivi, chimbo fulani hivi kutafuta maokoto ni jambo zuri sana. Bwana, show ilikuwa bomba sana. Nimeangalia clip, ni show fulani hivi yani, si unajua zile show zetu za kijijini Hatari sana. Unajua kuna mashabiki vijijini, kuna mashabiki wengi sana, lakini so hatujabahatika kwenda na kufanya ya matukio alafu ikaonyesha kwamba bwana, kuna watu wanapenda mziki na kuna watu wanatamani sana wakuone. Bwana, cha kufanya mimi nataka udondoshe komenti yako hapo. Jambo alilofanya Rich Mavoko kwenda chaka tu chaka kupiga show na kuokota maokoto yake na kuongea watu kuonekana kwamba kwenye mziki ya bwana kama anakufa fulani hivi. Je, iko sawa au iko poa zaidi jamaa akajipatia maokoto yake na kuendelea kufanya vitu vyake vya msingi kwenye game? Unajua maokoto sio kwamba tu mjini tu hapo kuokota maokoto kwamba niko town nini napiga show zangu nini. So unaweza kwenda chaka tu chaka ukapiga show zako za hatari na ukokota maokoto yako vizuri kabisa. Cha kufanya wewe dondosha comment yako hapa, alafu mimi nitapita nayo kama hivyo yani. Bwana, jina langu naitwa Samkibo Music aka Mawezo, mtu mwenye uwezo wake. Na pia unaweza kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram kanifollow pale kama Samkibo Music, na pia unatembelea kwenye peji zetu za kijamii QTV Tanzania, TikTok QTV Tanzania, utakuwa umenitisha kinoma noma. Na kama hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uendelee kupata update zote na uendelee kuishi kijanja kutoka hapa hapa QTV Tanzania man. Bwana, ciao.
Bwana, kutana na mapromota wa Chaka tu Chaka.
Ndio
Bwana, promota namba 1 ni Tin White hapa, namba 2 tulikuwa na bwana Mkojani.
kabisa kabisa.
Sisi ndo tumemchukua msanii tukampeleka Bariadi, Simiyu, Sengerema, Mwakitoli.
Bariadi. Mwakitolio.
Mwakitoli kuna sehemu nyingine na Mwasumpwe.
Masumbwe.
Yaani kuna majina mengine huko huwezi kufika msanii, lakini kuna mashabiki. Na unapata maokoto yako. Msanii kapata maokoto bwana ya kutosha mpaka anatuvimbia sasa hivi. Umeelewa bwana?
Wa ili begi alifungi weze amini.
Begi alifungi kwa hela.
Wewe onesha. Onesha kidogo.
Wewe kaimbe kitambaa cheupe, sisi tutaenda kuimba huko.
Umeona? Alifungi mwanangu begi. Unaweza ukajua masiala.
Kweli bwana.
Hizi ni Q Update.